BFF wangu
Ana mwanaume wake.
nikilia pembeni yupo, au kigusa huyo na kufungulia kitabu mama, au kigusa huyo na kufungulia kitabu ai, ai, kitabu cha hasira, kitabu cha ngumi, kitabu cha matusi, kitabu cha mimbata au mimbata, kitabu cha mimbata oh mimbata.
Unajua hii miogo nayo ina raha yake, mtu tu anakula kama hivi.
Ngilini. Mbona uli?
Au labda ushamzoesha kumlisha. Kwa hiyo lazima atengeneze mazingira ya kudekadeka. Hataka kulishwa. Inawezekana mlishe bwana.
Ngilini. Mbona kama upo sawa?
Tuendelee.
Nina rafiki yangu mmoja huyo, tunapendana wenyewe, BFF wangu mmoja huyo, tumeshibana wenyewe, kwenye shida na raha yupo, kwenye masumbuko yupo, hata nikilewa yupo, nikilia pembeni yupo, akigusa.
Oh, Jafe.
Karibu sana.
Kumbe unauza ice cream hapa?
Ndio. Hii ni ofisi ya babangu mzazi. Nakuja kuzingatia babangu ana ofisi nyingi nyingi hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo kile kipindi ambacho mimi nakuwa likizo huwa ndo nakuwa nazisimamia simamia. Kwa hiyo sijali, karibu sana.
Asante. Nataka hizi hapa mbili.
Ah, asante.
Za bukubuku hizo.
Yeah.
Kata hela yako, nipe chenji yangu niondoke.
Leo hivi ni vitu vidogo sana tena hasa kwangu. Unajua natakiwa mimi niwe najua jinsi gani kukuhandle vitu vidogo kama hivyo. Nakuja kuzingatia, sipaswi wewe kukuuzia mtoto mzuri kama wewe. Mimi nitakustreet kama mpenzi wangu.
Stop, stop Jafet. Kata hela yako nipe chenji yangu niondoke. Chukua hela yako, kata hela yako niondoke.
Leo naomba nisimamie majukumu kama
Nina rafiki yangu mmoja huyo, tunapendana wenyewe, BFF wangu mmoja huyo, tumeshibana wenyewe, kwenye shida na raha yupo, kwenye masumbuko yupo, hata nikilewa yupo, nikilia pembeni yupo, au kigusa huyo na kufungulia kitabu mama.
Asante sana rafiki yangu. Wewe unanipenda wewe.
Kumbe rafiki yako Jafe ndo anauza ice cream pale barabarani?
Wala kunaambiwa umeenda barabarani, yani umefika mpaka kwa Jafe?
Ndio.
Yeah. Jafe huwaga anakuwepo pale, lakini kwa kipindi hichi ambacho cha likizo. Maana huwaga anamsaidiaga shemeji yake. Maana shemeji yake ndo ameajiriwa pale.
Okay, sawa. Nimeenda kununua ice cream pale kwa Jafe.
Nilimkabidhi pesa kwa wakati ule alikuwa hana change. Kwa hiyo nikamwambia rafiki yako Ngelini atafuata change.
Ah. Basi sawa, haina shida. Lakini naona hapa na ratiba za masomo. Lakini naweza nikaenda sasa hivi nikaifuata afu nikarudi nikaendelea na masomo yangu.
Ah. Lakini usiende kumwambia kama nipo nyumbani. Mwambie nilikupigia simu ukafuate change, sawa?
Kwa nini nataka nimdanganye?
Amna, wewe nenda tu kaseme hivyo. Samahani kwa kufundisha uongo.
Haya.
We nawe, mbona badilisha nguo mbele yangu sasa? Si ujifiche kwa hata kidogo.
Nikuogope kwa nini sasa? Ningekuwa kama nang'ata, sasa ningekuwa nishakung'ata sasa. Sasa basi naenda chapo hapo.
Haya poa.
Simu yangu ila naacha simu.
Haya poa.
Yaani karibu sana. Kila siku inaitwa leo. Hapa ni mazingira mazuri safi, alafu kuja kuangalia tunathamini sana wateja wetu. Oh, karibu.
Asante sana. Shemeji, mambo?
Poa, ila mimi sio shemeji.
Hapana, utamkosea, huyu ni mteja wangu. Sio kila mtu ambaye nitakaa naye atakuwa shemeji yako.
Ah. Kweli shemeji.
Hapana.
Sasa Jafe pia amenipigia simu, ameniambia kwamba alikuja hapa, sijui amechukua screen, kwa hiyo ameacha change, kwa hiyo ameniambia nije nichukue.
Na yeye sasa hivi yuko wapi?
Mimi sijui yuko wapi, ila tu amenipigia simu na amenipa maelekezo kwamba nije nifuate change hapa.
Ngelini. Maneno yangu nilijaribu kuongea na wewe lakini ulishindwa kabisa kunielewa. Nilikwambia pale hakuna mwanamke. Unatumia nguvu kubwa sana ili mradi ule mtu awe karibu na wewe. Inatakiwa ifike kipindi wewe unanielewa kitu gani ambacho mimi nakiongea. Yule mtu kiukweli nilishakwambia, alafu kaona nikatalia. Ana mahusiano. Alikuja na mwanaume wake. Akaagiza hapa anahitaji nani ice cream mbili. Kachukua za shilingi 2500, 2500. Kachukua hizi. Alafu katoa noti ya shilingi 10,000. Na chenji ndo kaibakisha hapa. Zingatia sana hili. Sawa, mimi hayo yangu tu. Sisi naweza kuongea sana ikaonekana mimi mnafiki.
Okay. Sawa, nipate change.
BFF wangu mmoja huyo, tumeshibana wenyewe, kwenye shida na raha yupo.
Kuwa makini ndugu yangu.
Basi poa ndugu yangu.
Sawa, ila kuwa makini sana.
Sawa.
Umesikia? Yaani yule ni rafiki yangu, lakini kitu ambacho kitakuja kumuumiza ni kitu kinachoitwa mahusiano ama mapenzi. Amempenda mtu ambaye yeye hampendi.
Nina rafiki yangu mmoja huyo, tunapendana wenyewe. BFF wangu mmoja huyo, tumeshibana wenyewe, kwenye shida na raha yupo, kwenye masumbuko yupo, hata nikilewa yupo, nikilia pembeni yupo.
Vipi, mbona umerudi uko hivyo?
Leo. Ina maana kila anachokifanya humu ndani kwa ajili yako hauoni thamani yake, si ndio? Ninajitoa sana na ninaonyesha thamani sana. Fanya yote kwa sababu nakupenda. Jana usiku nilikuwa na hisia dhidi yako na nilionyesha kuwa nakuhitaji, lakini ukajifanya umekasirika na kuniona kama mimi ni kituko, ukakataa na kutaka kuondoka usiku wa manane. Lakini eti leo Unaenda kutembea na mwanaume mwingine. Mimi unanichukuliaje?
Ngilini, alokuambia maneno nani? Jafi ndio kumezesha maneno, si ndio?
Nina rafiki yangu mmoja huyo, tunapendana wenyewe, BFF wangu mmoja huyo, tumeshibana wenyewe, kwenye shida na raha yupo, kwenye masumbuko yupo, hata nikilewa yupo, nikilia pembeni yupo. Au kigusa huyo na kufungulia kitabu mama, au kigusa huyo na kufungulia kitabu, ai ai, kitabu cha hasira, kitabu cha ngumi, kitabu cha matusi, kitabu cha mimbata au mimbata, kitabu cha mimbata, oh mimbata, kitabu cha mimbata. Au kigusa huyo na kufungulia kitabu mama, au kigusa huyo na kufungulia kitabu, ai ai, kitabu cha hasira, kitabu cha ngumi, kitabu cha matusi, kitabu cha mimbata au mimbata, kitabu cha mimbata. Tunapendana wenyewe, BFF wangu mmoja huyo, hata nikilewa yupo, nikilia pembeni yupo.